Mungu akubariki sana dada Calvin huko uliko. Na pia kuna jumbe nyingine inasema, Lea Leonard Kahama, Kahama, ninabarikiwa sana kwa hotuba na masomo mazuri yanayotolewa kwa Kaya na Familia. Mungu akubariki sana mtu wa Kaya na Familia, naendelea kubarikiwa mno kwa masomo yako mazuri. Mungu akubariki sana dada Lea huko uliko.
Amina, amina. Lakini pia mimi pia nimepokea jumbe hapa kutoka kule Dar es Salaam, mtaa ule wa Kimara. Huyu anasema kwamba mbarikiwe sana kwa mahubiri hayo, tunawafuatilia mbashara kabisa na tunabarikiwa sana. Anaitwa Mary Sandisha. Lakini kutoka kule Nyarugusu, huyu ni mzee John Nyarugusu kule maeneo ya Geita, anasema ninabarikiwa sana na mahubiri yenu kila siku jioni, ninawapata mubashara. Mungu akubariki Mary Sandisha, pia Johnny, kwa kutufuatilia kwa mahubiri yetu mazuri haya.
Amina.
Naam, lakini wakati huu pia tunakwenda kupata somo la kaya na familia, namna ya kulea familia zetu. Unawaambiaje wale ambao hawajawahi kuhudhuria kipindi hiki, ndio mara yao ya kwanza?
Kwa kweli wale ambao hawajahudhuria kwa muda mrefu hivi vipindi vya Kaya na Familia, yani kwa kweli tunazidi kubarikiwa na masomo mazuri kutoka kwa mwinjilisti wetu Alexander Masaka. Na pia leo tutakuwa na somo linalosema jinsi ya kulea mimba katika mpango wa Mungu. Karibuni sana tuweze kushiriki mbaraka huu wa kulea watoto na katika mpango wa Mungu.
Jinsi ya kulea mimba katika mpango wa nani?
Wa Mungu.
Inyonga Central. Ni kwaya hii yetu inakuja kutupatia ujumbe. Karibuni sana.